Hello lovers, story time. Leo niko na story ya kaka Subaru na mkewe IST na inavyosadikika mchepuko Range Rover. Mnanijua sipendagi kutumia majina ya watu, napendaga ku refer to vitu. Iko hivi, huyu kaka Subaru na Range wanafanya kazi ofisi hiyo, ofisi moja. So kwa maelezo ya watu kwamba hawa wawili they grew fond on one another, kama nitakuwa nimepatia, yani kwamba ni wale washikaji ambao wameshikana kiasi kwamba si mnajua makazini mambo yalivyo, unaweza unapata ule mshikaji wako, yani kwamba mnashibana kwenye kazi, mnasapotiana na vitu kama hivyo, si ndio hivyo? Sasa ndio imetokea kati ya huyu kaka Subaru pamoja na Range. Kwa hiyo rafiki ukaenda ukaenda ukaenda, mind you that huyu kaka Subaru ni mume wa mtu, amemwoa nani? IST, na wana mtoto mdogo tu Kamini Subaru. Sasa inavyosadikika watu wanavyosema hawa wawili ni marafiki, lakini deep down they are not friends, they are kudinyana. Kwa wale ambao mko maofisini, mnajuaga mnakuwaga na mabebu wenu wenyewe maofisini, kwa bebu wangu akunisaidia kwenye kazi, wanasema kwamba ni wapenzi. Sasa siku hiyo mkasa unapoanzia, siku hiyo huyu Subaru na Range Rover akawa wametoka wameenda panaitwaje huku Mungu Baba, Mwenge, wakawa wanasindikizana. Sasa yule Subaru akamwomba Range, naomba unisindikize, mke wangu ameniagiza blazer, anajua size ya mke wake. Akamwambia naomba, naona uvivu. Ule Range akamwambia hapana, twende tukamtafutie, kwa sababu still we have some time, twende tukamtafutie IST blazer, huku sisi tuko tuna misele mingine. Kwa hiyo Subaru na Range wakatoka ofisini, ilikuwa ni siku ya Jumamosi. Wakatoka ofisini na matisheti yao ambayo yanaonyesha hawa wanafanya kazi sehemu moja. Wakaenda mpaka Mwenge. Sasa mnajua Mwenge kulivyo, sehemu yote ambao wanafanya zile shamra shamra za kuuza vitu, unajikuta unagusa hiki unagusa hiki unagusa hiki, kwa wakaanza kuzurura. Ila first point, first destination, walipofika tu Mwenge wakaanza kutafuta hiyo blazer ya mke wa nani, IST. Sasa Mwenge ina watu wengi na yule ni mume wa mtu. Unajua kuna sehemu ambazo hutaki usitaki utaonekana tu kwamba fulani alikuwepo, fulani alipita. Bwana, si kuna mbea mmoja huko akawaona yule Range na IST wakizurura Mwenge. Yule mbea moja kwa moja akavuta waya kwa IST, mke wa Subaru. Fulani fulani, nimemwona mume wako na mtu fulani, ila kwa jinsi ninavyowaona hawa watu inaonekana wako kwenye mahusiano. Tuko pamoja wapenzi? Sawa. Kweli kaka Subaru kamnunulia vitu vyake, kamnunulia vitu mke wake na vitu vingine vingine ambao amesaidiwa na Range. Tena Range ndo alichagua koti hiyo blazer. Mpo mchepuko kwa madai sasa ndo amemchagulia mke vitu. Kwa mkiona waume zenu mnawaagiza vitu ambavyo vimekaa vikidadada afu kakuletea ni exact kabisa, jua kwamba mchepuko hapo kachangia. Walivyotoka hapo, tunaelewana, mume mtu akarudi nyumbani. Kurudi nyumbani, first thing akamuuliza, kufika na kufika tu. Alafu sasa inavyoonekana yule mume apendi, sio mtu wa maneno sana, yani apendi drama. Kufika akamuuliza, ulikuwa na nani Mwenge? Akamwambia, he, alokuambia muulize tulikuwa tumevaaje. Inavyoonekana IST sasa, unavyoonekana huyo colleague wako ni mwanamke wako. Mume hakumjibu chochote Subaru, akaendelea na shughuli zake, akajua, akamwelewesha, akamtuliza mke wake, lakini mke anaonekana bado kitu kiko hapa, akajua yameisha. He? Dada akaenda extra miles, akawa akataka sio akataka, akamjaribu Mungu. Ikapita Jumamosi, Jumapili, Jumatatu, Jumanne. Sasa inavyoonekana yule dada sijui hana shughuli, yani hana activity inayomfanya am keep busy, sijui ni hana biashara, hana kazi, au ndo anajitafuta, mume ndo anajitafuta amuinue mke wake, kwa sababu inavyo sasa story sasa ndo tunakuja kwenye main point. Yule Subaru, I mean IST sasa mke wa Subaru akawa ana appointment na shoga yake waende siku Kariakoo, siku kufanyaje fanyaje.
Ambao jana yake Jumatatu akawa amearrange vizuri tu kwamba kesho saa ngapi tutatoka, saa 4. Sasa yule jirani wa IST anasema mbona huyu hatoki? Ushaelewa? Mbona huyu hatoki? Yes, sio Jumanne, ilikuwa Ijumaa weekend, kwa sababu sasa mke mtu sasa baada ya kugundua kwamba ndo mumewe yuko anatoka na Range, hajagundua, yani hajafumania ile TT no. Akaanza sasa kupiga mahesabu, mbona maana siku hizi weekend unachelewa, hauji nyumbani, sijui ni nini, kelele zimekuwa nyingi. Kwa hiyo yule IST alichokifanya kajua sasa ile ni Ijumaa weekend, nimfanyeje mume wangu asitoke weekend hii? Subiri hapo sasa nakuja kuelezea. Ndio yuko sasa Ijumaa wanaenda huko Kariakoo. Sasa jirani wa mbona huyu hatoki na tumekubaliana, piga simu, piga simu apokei. Sio kawaida yake, napiga simu tokea asubuhi mpaka sasa hivi asipokelewi saa 5 sijui saa 6. Sio kuingia ndani. Kuingia ndani anakuta mlango uko wazi. Kuingia akasema hapana, hii sio kawaida, wakati saba amevamiwa. Anamkuta mtu amejigaragaza garaza, yani ndo anaugumia maumivu. Eti kanywa panado, kanywa sumu. He! He! Amekunywa sumu, naomba niwaambie. Jirani, yani jirani angechelewa kidogo ingekuwa story nyingine tena. Kwa sababu jirani kajua kama ame overdose, kuko kuna mapanado, madawa mengi mengi pale, mengi sana. Ndio kupiga kelele, jamani nisaidieni, nisaidieni. Kuchukuliwa kupelekwa hospitalini. Hospitalini sema ni huyu mlikuwa mnamkosa. Ndio mumewe anapigiwa simu Ijumaa kazini, afu yuko katikati ya kikao. Mkewe huku yuko mahututi hospitali, mahututi, mbona mimi nimemwacha mzima? Si ndio? Mimi mbona nimemwacha mzima? Akaambia wewe tu njoo. Kweli akatoka hapo akaenda hospitali kwa alipokuwa amelazwa. Kwanza kufika akasema imekuwaje? Dokta mwanaume afu inaonekana kama ni washikaji, inaonekana hospitali washazoeleka. Akamwambia bwana, mke wako alikuwa anataka ajiue, kaji overdose na madawa haya hapa. Kisa dokta akamuuliza kwa nini umefanya hivyo? Akamwambia nataka attention kwa Mungu sababu nimemuuliza, inaonekana na mchepuko, hanijibu, vimepanda vimeshuka. Dokta akamwambia hivyo una akili wewe? Dokta sijui nilimpenda daktari, hivyo una akili? Unataka ujiue, unamwacha mtoto wa miaka 3 sijui 4, unataka nani amlee mwanao? Eh? Yaani kwa nini yani unataka hivyo? Si ndio unampa nafasi vizuri huyo mchepuko aje ammiliki mume wako vizuri? Sijui nini nini. Kwa hiyo Subaru hakuongea chochote, alichokifanya tu ka clear the bills, kavaa zake, I mean kamchukua mke wake, alidischargiwa sijui siku hiyo hiyo ya alitulikiwa drip sijui ngapi nyingi nyingi tu, wenyewe mambo hospitali wanajua. Akamrudisha nyumbani. Hakuongea naye chochote, hakumuuliza kwa nini umefanya hivyo. Alikatwa mtafakari, ila baadaye ndo haja kuongea. Sasa hiyo weekend Subaru na Range Rover wakawa wamepanga waende sehemu kikazi. Anaambia bwana, mimi nitashindwa kwenda kwa sababu ya nini? Mke wangu anaumwa, mke mtu. Kwa ndo unaongea na mchepuko wako. Mume asishike simu, ndo unaongea na huyo hara wako. Mume asicheke na simu, ndo unacheka na demu wako sijui ni nini. Yaani sasa ikawa too dramatic. Yaani kidogo huyo, kidogo sasa akamwambia na bado ukiendelea kuchati na mwanamke wako nitafanya kikubwa zaidi ya hiki. Ladies, hebu labda nyinyi nimewaletea mnisaidie kuwaza. Hivi kweli sijaingia kwenye ndoa? I don't know much about marriage, but like seriously kabisa, eti mtu unaenda kujiua kisa tu mume wako anachepuka. Kwa nini usichepuke? Tuanzie hapo. Sababu nikasema anachepuka, lakini yani unaenda kutenda kosa jingine tena huko nilivyokuwa muoga, hata nikiona kitu kimenchana hivi natetemeka. Dawa sipendi, yani dawa mimi sipendi kunywa. Namshukuru Mungu na mimi ni group O negative, kuumwa kuumwa kwangu ni nadra sana. Alafu eti tena nikamjaribu Mungu nikanywa midozi eti kisa tu mwanaume wangu anachepuka. Ila naomba mnisaidie. Hapana. Labda nikuulize swali, wewe unaweza ukafanya hivyo? Unaweza ukajitoa tu kisa eti ukutaka attention kwa mume wako, yani unampima Mungu afu unampima na mume wako. Eh? Unataka kufa alafu mtoto wako alelewe na nani? Ndio mpe nafasi vizuri mchepuko. Tutabanana humo humo. Yaani wewe chepuka, nenda kadini huko nje, ukirudi baba na mimi nakupa mzigo. Yaani huko anakumaliza na mimi huko nakumaliza. Yaani ni eti nijimalize uhai.
Hey, hell nah. Mm-mm.